Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ni siku nyingine tumerudi tena nyumbani kwa Geofrey na mama yake, na tunamshukuru Mungu. Ni siku mbili zimepita tangu tumetoka hapa, na tuliletwa hapa na mwenyekiti pamoja na dada ambaye anaitwa Mwajuma kuja kumuona Geofrey kwa sababu anateseka na maisha ambayo anaishi na mama yake. Tulitumia mitandao yetu ya kijamii kuomba wadau mbalimbali na wametusaidia kwa kweli kwa haraka, kwa sababu tumepata cherehani, alikuwa anasema yeye anakodisha cherehani, tumepata cherehani, tumepata kitanda cha mtoto kutoka The Desk and Chair Foundation, tumepata chakula, tumepata sabuni, lakini pia tutampatia hela ambayo atakwenda kuanzia kununua material ili aweze kushona amhudumie mtoto wake. Nawashukuru waandishi wa habari ambao wameongozana nasi kutoka TBC, kutoka Azam TV, lakini pia kutoka Nipashe. Mungu awabariki kwa sababu mmekuwa nasi bega kwa bega kwa kazi ambazo tunafanya za jamii. Tunaendelea. Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tumejaribu kuongea na Mama Geofrey, lakini sijui ni furaha, sielewi ni nini kimempata, lakini ukweli ameshindwa kuongea. Nawashukuru wote ambao mmeguswa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha dada huyu anapata kile ambacho amepata. Nina furaha kwa sababu sasa atarudisha cherehani ya watu na atabaki na cherehani yake, lakini pia wakati mwingine atakuwa anashonea nje au anafua au anafanya chochote mtoto wake akiwa amemweka kwenye wheelchair aweze pia kupata mwanga. Unawaambiaje waliokusaidia mami?
Nawashukuru sana.
Unaona kama tulicholeta ni kipi ambacho kitakupunguzia adha uliyokuwa nayo?
Kwanza cherehani, diapers na vitu vyote mlivyoniletea vitanisaidia. Nashukuru sana.
Mbele yako tunamkabidhi Anchile mamake Geofrey shilingi 300,000 ili aweze kununua material ambayo ataanza kushonea, lakini pia tunamkabidhi hela ya bima ya afya ambayo ataishughulikia na kuomba ufuatilie pamoja na dada Mwajuma kuhakikisha kwamba bima ya mtoto imepatikana.
Shukuru sana na Mungu awabariki.
Asante.
Naitwa Amini Fataki, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kilimahewa. Huwa nina kanuni ya kutembelea kaya kubaini watoto wenye mazingira magumu, pia na tuweze kujua, kwa sababu kuna wengine wanakuwa na watoto na waficha ndani. Basi tuweza kuzungukia nikiwa na mjumbe wangu wa kamati ya afya, dada yangu Mwajuma Mlekwa. Basi tulikutana na mama Jofu. Mama Jofu alituonesha mwanaye, kiukweli sisi tuliguswa, nikiwa kama kiongozi wa serikali ya mtaa. Basi nikamwahidi nitajitahidi kutafuta wafadhili ambao wanaweza kidogo wakatusaidia at least hata kwa njia moja ama nyingine. Basi niendelea kufanya utaratibu, hatimaye nikawa nimefika kwa Daflora Jitetee Foundation. Tulimuonesha baadhi ya picha, kiukweli naye aliguswa. Baada ya kuguswa hakutupa tena kutupa mara wiki, hapana. Siku hiyo hiyo aliamua kufunga safari na kuja, na kweli alivyokuta hali ya mtoto huyu naye aliumia sana. Basi wakatuahidi kwamba ngoja waende nao wajaribu kutafuta na wao wafadhili, na wao pia watamsaidia mama huyu. Baada ya kutoka ndani ya siku moja mbili, nilimtembelea tu huyu mama, nikakuta mwanae pia ana baadhi viungo vinakuwa vinavunjika mara kwa mara, na pia huwa anaanguka kifafa. Kwa mtoto huyu alianguka pia tena kifafa. Kikweli mtoto huyu anahitaji kuwa anazungukiwa mara kwa mara. Na nimpongeze sana Daflora, Mungu amlipe sana, akubariki sana Daflora kwa shughuli unaifanya, kiukweli unaisaidia jamii. Nafikiri mashahidi kama unavyoona wananchi wa mtaa huu wanamfahamu mtoto huyu. Huyu mtoto ana umri wa miaka 19. Lakini kwa jinsi mlivyomuona unaweza ukafikiri ni mtoto mwenye miaka 5 au 6, lakini alipo ni kijana. Kwa Daflora, Mungu akubariki sana. Wananchi wanavyokuona wanaona jitihada zako unavyojitahidi, wakipitia na mimi mwenyekiti wao wa serikali ya mtaa, kwa jitihada nazozifanya kubaini kaya zenye mapungufu kama haya. Basi ninapokufuata dada yangu, naomba unipokee, usinichoke, kwa sababu tumejitoa kuhudumia jamii. Basi Hakuna atakayetulipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo atakayetulipa.
Nafanya kazi kwa ajili ya kubaini matatizo ya kiafya yaliyopo ndani ya jamii, kuanzia kwa watoto hata wakubwa. Kazi hii nimeifanya kwa muda mrefu. Kupitia kazi hii imeniwezesha kuweza kumbaini hata mtoto Geofrey. Wakati natembelea kaya, nimeenda kwenye kaya nyingine nikakutana na kesi ya mtoto Geofrey. Ikabidi tuwasiliane na mwenyekiti, tukaja kumuona mtoto Geofrey na tukaanza kutafuta namna gani ya kuweza kumsaidia mtoto huyu. Lakini kwa juhudi za mwenyekiti wa mtaa wa Kilimahewa ndugu Fataki, kwa kweli akaweza kuwasiliana na dada Flora hapa Nitetee Foundation na kuweza kupata mawasiliano. Tukaenda tukamuona, tukamuonyesha picha. Kwa kweli Flora aliguswa sana. Alipoguswa siku hiyo hiyo aliweza kuja, tukamuona mtoto Geofrey kulingana na mazingira aliyokuwa nayo. Tukamueleza na mama pia akasema jinsi alivyo mtoto, mazingira alionayo. Yule mtoto kwa kweli hata kula yake ni ya shida. Yaani akiwekewa kijiko kimoja cha maji au chai, yaani mpaka kumeza labda dakika 5, dakika 10. Kwa sababu huku kwenye koo kuna kama manyama fulani. Kwa hiyo anasumbuka sana kumeza. Nafika mahala kama vile anataka kukohoa, kwa hiyo ndio kile chakula kiweze kwenda. Kwa hiyo dada Flora alisema basi baada ya kuchukua hii taarifa, ngoja nione namna gani ya kuweza kupata wadau wa kuweza kumsaidia mama huyu pamoja na mtoto. Kwa kweli tunamshukuru sana dada Flora, tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotuwezesha siku ya leo. Tunamuona mtoto Geofrey ana furaha, ana amani na mama yake kwa kile ambacho Nitetee Foundation kupitia dada Flora Lauwo alichokifanya. Kwa kweli sisi, mimi kama mhudumu wa afya nashukuru sana. Naomba kabisa jamii, wale wote ambao wana watoto, kuna watoto wengine ni walemavu lakini bado wamefichwa ndani. Wazazi labda unakuta mzazi anasema kwamba mimi siwezi, sitaki msaada, lakini yule mtoto anahitaji. Yule mzazi tu hataki kudhalilika. Kwa hiyo yule mtoto anayeumia ni mtoto, sio mzazi. Kwa hiyo ulinzi na usalama wa mtoto ni muhimu sana kwa sisi wazazi na watoto wetu pia. Kwa hiyo inafika mahala yule mtoto anakosa haki yake ya msingi kwa sababu ya yule mzazi hataki aibu kwamba akiona wafadhili wanakuja itaonekana yule baba ameshindwa. Ndio maana inafika mahala wa baba wengi wanakimbia familia wakiona tatizo la mtoto limekuwa kubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana Nitetee Foundation, dada Flora, Mungu akubariki sana, endelea kutusaidia. Mimi nafanya kazi ya kujitolea tangu mwaka 2004 mpaka leo hii. Nimebaini mambo mengi, ni wagonjwa wengi ambao walikuwa na shida pia kupitia wadau mbalimbali mpaka sasa hivi wamesimama. Walikuwa wamelala vitandani lakini wameweza kulea watoto wao mpaka leo wanalea wajukuu. Kwa hiyo namshukuru Mungu hata na mimi pia kuniweka mpaka leo kuendelea kuitenda kazi hii. Siwezi, silipwi chochote kwa sababu mimi ni mhudumu wa kujitolea. Kwa hiyo namshukuru dada Flora kwa kuweza kumpa muhitaji mahitaji yake kama jinsi tunavyoona. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Tatu Sharifu, ni jirani yake, chumba cha pili. Kiukweli kwa msaada mliouleta leo, hata kwa mimi ninashukuru sana, kwa sababu anateseka sana na huyu mtoto. Msaada ndio hivyo, muda mwingine anaupata, muda mwingine anaukosa. Kuhusu chakula ndio hivyo, muda mwingine anapata, muda mwingine anafanyeje, muda mwingine anakosa. Kama kuna mahitaji kwa kila siku, mtoto lazima maziwa, soda, ndizi hatumii, ni sana sana ni ugali maziwa, ugali maziwa. Sasa unakuta muda mwingine wateja hamna wa kushona, na yeye hana hela ya kunanilia kusema ngoja ninunue leo unga au ngoja ninunue maziwa. Kwa hiyo ni changamoto kiukweli. Kwa hiyo na hapo nadhani anaumia sana. Sio kwamba hawezi kuongea, kuongea anaweza, ila anaumia sana.
Wameonyesha moyo, wamefurahi, wameguswa, na hii ni kwa sababu ya jinsi ambavyo mtoto alikuwa anapata shida. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Stella Patrick.
Stella, wewe ni jirani ya Nchila ambaye ni mama yake na Godfrey Godwin. Maisha wanayoishi ulikuwa unayaonaje?
Kwa kweli mama huyu alikuwa anaishi maisha ya shida, alikuwa hawezi kufanya kazi.
Ya kumuingizia kipato. Muda mwingi anakuwa anamwangalia mtoto wake, na mtoto huyu anahitaji huduma ya karibu sana, na hakuna mtu mwingine anaweza kumsaidia mtoto huyu, ni yeye tu peke yake.
Leo tumekuja, tumeweza kuleta hiki ambacho tumeleta, na unaona kama kuna ambapo tumekuwa labda tumemsaidia au tumempunguzia mateso?
Kwa kweli imemsaidia sana, tena sana tu, kwa sababu mama huyu katika mazungumzo naye alikuwa anahitaji sana kupata wheelchair ya kumsaidia mwanae, hata akitaka kumpeleka hospitali alikuwa anapata shida sana, anashindwa jinsi ya kumbeba mpaka apate hela ya taksi, lakini kwa sababu umemletea wheelchair hii anaweza akamsukuma polepole akafika hospitali.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Stella Patrick.
Asante sana Asila. Mtazamaji, hatuna la ziada kwa siku ya leo. Tunawashukuru wote ambao mmeanza nasi. Shukran. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Tukutane na mengi mengine yanayokuja mezani kwetu nikiwa na Ezron nyuma ya kamera, Hatua Pro.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.